Nasikia ameingia
Tunapopata habari hiyo ya kusikitisha, tunazuru hospitali ya wilaya ya Kiambu kuthibitisha. Na baada ya kupata ruhusa kutoka kwa wasimamizi wa hospitali, tunaelekezwa kwenye wadi ya kina mama wajawazito na waliojifungua tayari. Lakini kunazuka kizaazaa kati yetu na walinzi wa hospitali hiyo wakijaribu kutuzuia. Tuko na shughuli nyingi sana za kufanya, si ati hatuna cha kufanya. Hatimaye hata hivyo tunafanikiwa kuruhusiwa na moja kwa moja tunafululiza hadi alikolazwa Pauline Njoki, mama aliyekuwa amejifungua watoto wanne pacha waliokuwa wamedaiwa kuaga dunia. Na kwa machungu anatusimulia yaliyojiri.
Kuja mtoto alikuwa mzuri na alikuwa analia. Kitu 6 nikaitwa nikaambiwa mtoto amekufa na nikaonyeshwa. Nikaambiwa ni sign, nikasign. Kitu saa 3 nikaenda nikaitwa tena, nikaenda nikaona watoto. Nikapata wote wakiwa watatu wakiwa wazuri. Kamoja haka kamwisho ndio nilikuwa naona kaezi pona. Kitu masaa ya saa 7 nikaitwa, nikaambiwa watoto wawili wameenda. Kale kadogo ndio kalibaki, ako kalienda nikiwa hapo.
Njoki, mama wa watoto wanne, alikimbizwa hapa siku ya Jumatano kutoka zahanati moja eneo la Kahawa West alikokuwa amefanikiwa kujifungua mtoto mmoja. Alipofika tunaarifiwa kuwa alifanikiwa kujifungua watoto watatu zaidi na kumfanya mama watoto wanne wachanga. Kwa vile walizaliwa kabla ya kutimiza muda unaostahili, wakawekwa kwa mitambo maalum ya ulezi wa watoto wachanga.
Sasa sijui kilifanyika nini.
Habari za kusikitisha hata hivyo zikamjia kuanzia asubuhi mwendo wa saa 3 jana, sababu ya kufariki kwa wanawe ikikosa kumridhisha.
Hawakuwa wananipa sababu.
Lakini kweli stima zilipotea.
Mimi sikujua kama stima zilipotea, lakini nilisikia watu wakisema sijui stima, sijui hii generator ilikuwa, lakini wakati brother yangu alienda huko hata alikuja na hiyo report.
Tunatafuta majibu ya chanzo cha vifo vya watoto wake.
Mambo ya incubator walisema ya kwamba walikuwa wamesema ni stima ilipotea, na sasa watoto wakaenda wakapelekwa kwa incubator, na walipopelekwa kwa incubator, mama yake mzazi alienda na akawaona kitu sijui mwendo wa saa 3 ya mchana, akaenda akawaona na walikuwa wananyonya vidole.
Afisa mkuu msimamizi wa hospitali hii Daktari David Kariuki anakubali kuzungumza nasi japo kwa masharti kuwa hataki kuonekana kabisa kwenye mitambo ya kamera zetu. Tunalazimika kutumia mbinu zetu ficha za kumrekodi japo juhudi zetu zinatatizika mno. Anatuarifu kuwa watoto hao wachanga waliaga kutokana na matatizo ya kupumua, kwani walizaliwa kabla ya kutimia kwa wakati wao wa kuzaliwa. Anakanusha kabisa madai yaliyokuwepo awali kuwa huenda ilitokana na kukosekana kwa hewa ya oksijeni kwenye mitambo walikokuwa watoto hao kutokana na kupotea kwa nguvu za umeme. Mama watoto anaporuhusiwa kurejea nyumbani, alitaraji kuwabeba wanawe wachanga, lakini anatoka hospitalini mikono mitupu. Furaha ya mzazi ya kuwa mama watoto wanne pacha ilikatizwa kighafla hapa. Haijulikani iwapo lilikuwa ni swala la utepetevu miongoni mwa wauguzi, huku maswali mengi yakizidi kuibuliwa kuliko majibu kuhusiana na kifo cha watoto wake Pauline. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka hospitali ya wilaya ya Kiambu, kaunti ya Kiambu.